Yeah, good morning everyone. My name is Ami Julian. Jina langu naitwa Ami Julian, ni investment analyst hapa Orbit Securities. So Orbit Securities ni kampuni gani? Ni kampuni ambayo inadili na mambo ya uwekezaji hususan katika soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini hatuishii hapo, tuna assist watu kununua hisa na kuuza hisa, but also tuna assist watu kununua government bonds na kuuza government bonds. It doesn't end there. Vile vile siku hizi tumeanza kusikia kuna vitu vinaitwa corporate bonds. Huko na kwenyewe tumeanza kuhusika, sio tumeanza, tupo kwa muda mrefu kabisa, na currently we are onboarding wawekezaji ambao wapo wanataka kuwekeza katika NMB Jamii Bond. Mnakaribishwa kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusu Jamii Bond. So for any questions, karibu sana ofisini kwetu, but also unaweza ukatufikia katika mitandao yetu ya kijamii ukatuuliza maswali huko. So siku ya leo tuko hapa Twitter Space, kwa lugha nyingine X Space, kwa minajili ya kuzungumza kuhusu personal finance, kwa sababu kabla mtu hajawekeza anakuwa ana viashiria kadha wa kadha ambavyo anahitaji kuvifanya, lakini tumekuwa tukifanya hizi initiatives kwa muda mrefu sana Clubhouse, lakini kama unavyojua Clubhouse saizi accessibility yake kidogo inakuwa changamoto kwa sababu every user anakuwa ana access na kutumia vitu kama VPN na kadhalika, lakini vile vile kutokana na taratibu za nchi hususan TCRA tunaona kwa nini tumweke mwekezaji wetu ama msikilizaji wetu katika hizo nitty gritties ama bottlenecks za kuanza ku access Clubhouse. Hivyo basi tumeamua tuje hapa Twitter Space tuendelee na gurudumu letu la kujifunza kuhusu personal finance, kuendelea kujifunza kuhusu uwekezaji kwa ujumla na vile vile kuweza kuendelea kuzungumza kuhusu masoko yetu hususan soko la hisa la Dar es Salaam, lakini vile vile masoko ya huko duniani, nini kinaendelea, nani anafanya nini, na wewe kama mwekezaji ujiposition vipi ili uweze kuweza kufanya uwekezaji wako ambao utakuwa una taarifa. So naitwa Ami Julian, ndio host hapa kupitia hii page ya Orbit Securities. Leo tutakuwa tuna wageni wetu wawili, kutakuwa kuna Mr. Fortius ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha research hapa Orbit, lakini vile vile tutakuwa na Fayness Sichalwe ambaye yeye ni personal finance coach. Huyu ni one of our good strategic partners ambao amekuwa akitusaidia katika mambo mengi sana hususan katika ulimwengu wa personal finance. So together tutakuwa pamoja katika hii session. Niseme asante sana kwa wote ambao mnatusikiliza. Kindly share the link with others ili waweze kushiriki. Asante sana. Mr. Fortius, are you around?
Yes, I'm around. Nakusikia vizuri.
All right. As we are waiting and we share the link to everyone, nitakuwa ninatoa market updates mbalimbali, updates kadha wa kadha, nini kinaendelea sokoni na kadhalika. As we wait for our fellow speakers to come in, naona Mr. Fortius amesha join in. I'm waiting for Madam Fayness naye aweze ku accept request niliyotuma ya invitation to speak hapo, ili naye aweze kupata access ya mic. So just give us a minute or so kuweka infrastructure sawa. Karibuni sana. While tunaweka infrastructure sawa, Mr. Fortius, how are you doing? Unaendeleaje? Soko limekuwaje for the past week? Kwa sababu Monday Vodacom walilipa gawio na nadhani wewe ni mmoja wa watu wanao wakubwa sana wanaoielewa Vodacom. So karibu sana uweze utupe highlight hii dividend ya Vodacom inaashiria nini kwa wawekezaji hususan wale ambao ni wadau wakubwa wa telecom sector.
Asante sana Ami, nakushukuru sana kwa kunikaribisha, na kama alivyonitambulisha kwa majina, naitwa Fortius Rutabingwa, mkuu wa kitengo cha research hapa Orbit Securities. Labda kwa ufupi ninachoweza kuelezea kuhusu Vodacom, at least imeonyesha uhai kwa sababu nafikiri ni muda mrefu sana ilikuwa haijatoa gawio na performance yake sokoni kama mnavyojua bado sio nzuri sana, bei zimekuwa kama ziko stuck, lakini kiutendaji kwenye kampuni yenyewe walipitia kipindi kigumu sana hii miaka mitatu minne iliyopita tangu walipokuwa wameingia sokoni. Zile promises au zile projections walizokuwa wamezifanya kipindi kile wanataka kuja kwenye wanakuja kwenye listing, kulitokea mabadiliko mengi sana ya regulations ya kisheria, zile mobile terminated rates zilibadilishwa zikashushwa, ikaja mambo ya biometric na of course competition kwenye hiyo space, competition kwa kweli iko juu sana. Kwa hiyo ikawa imewafanya performance yao ikawa sio nzuri na wakapitia kipindi ambacho hawakutoa gawio, lakini performance ya mwaka huu at least wameonyesha kuna some life kwenye kampuni, na hii kutoa gawio imekuwa indication kwamba pengine wameamka sasa, labda tutegemee kwenda mbele, hali inaweza ikawa nzuri. Kwa sasa hivi Ami ndo nachoweza kucomment. Labda nikurudishie mic for further guidance kwenye updates utakazotaka tukave siku ya leo.
Asante sana Mr. Fortius. Other than that labda twende tuone soko limeperform vipi for the past week toka soko lilivyofungua, tulivyoachana Alhamisi ile mpaka leo. Kikubwa tunachokiona ni kwamba TICL ndio imekuwa the top performing stock ukiangalia upande wa price movement, kwa sababu imeweza kutoka kwenye shilingi 180 wiki iliyopita, ambayo ilikuwa Jumatatu ya wiki iliyopita, mpaka kufika shilingi 205 leo. Hili ni sawa sana ongezeko la asilimia 14 kwa kipindi cha roughly kama siku 11. Lakini tunaona kampuni nyingine ambayo imefanya vizuri actually imekuwa ni Tanga Cement ambapo hisa zake zimepanda kwa asilimia 3.4. Lakini vile vile tunaona Nicol na yenyewe bei yake imeweza kutoka kwenye 510 mpaka 520, which roughly ni kama ongezeko la asilimia 2. Meanwhile, kama tunavyosema hisa zina tabia ya kupanda na kushuka. Sio kila kampuni ilipanda. Kampuni ambayo imeweza kushuka bei yake ama kudrop in share price ni Swiss ambayo tumeona ikitoka kwenye shilingi 1600 last week ikidondoka jana mpaka 1440. Hili ni sawasawa na roughly kama anguko la capital loss kama ya asilimia 10 hivi. Lakini kuna any news ambayo imepelekea hivi? Not really per se. Kwa sasa hatuna taarifa yoyote, ni dynamics tu za soko ambazo zimefanya hii movement. Kwa upande wa Tanga Cement of course leo kuna taarifa asubuhi ya leo, taarifa ilitoka tena kwamba FTC ile tribunal imeweza kusquash tena ile probability ama lile ombi la Tanga Cement kuweza kununuliwa. Kwa hiyo kidogo upande wa Tanga Cement bado kuna kazi ya kufanya ili lile dili ya wao kuweza kununuliwa na Hyderabad ambao vile vile ni kampuni ambayo ina own Twiga kuweza kutekelezwa ama kufikiwa katika maamuzi ambayo ni ya kukubali manunuzi, bado hatujafikia huko. So tribunal bado imesquash ile deal, kwa lugha nyingine bado haijaafiki Tanga Cement kuweza kununuliwa. Manake nini? Manake bado kuna vigezo havijaweza kutimilizwa. Hence kwa sasa kama wanavyokuaga wanasema Tanga Cement kwenye matangazo yao, hisa zake ziwe zinanunuliwa kwa umakini, sawa, kwa sababu unaweza ukanunua in the spirit kwamba ukijua kwamba itakuja kununuliwa, lakini kumbe isinunuliwe au dili Muda mrefu kuliko ambavyo wewe mwekezaji ulikuwa umedhania. Kwa hiyo changamoto hiyo bado ipo. Let me bring in Mr. Fortius naye aweze kutupatia nini unachokiona TICL. Tunaona tangazo lake la rights issue linaipush saizi iko up by 14%, lakini tunaona issue ya Tanga Cement bado ikiwa haijapatiwa maamuzi ya kuendelea au la, bado kuna vigezo vinahitajika, lakini vile vile tunaona NICOL inaendelea kutembea. Naweza nikasema hii quarter imekuwa ni quarter ya open ended investment schemes. Sorry, hii imekuwa ni quarter ya closed ended funds, yani closed ended investment schemes. Kaka Ruta, what do you say about this? Karibu sana.
Okay, asante sana Ami. Ni kweli ukiangalia performance kweli ya hizi TICL na NICOL imekuwa positive sana kota hii, na lakini kama unavyojua nafikiri almost tangu mwaka umeanza tumekuwa tukiongelea kuhusu hizi close ended scheme kwamba kawaida ya schemes kama hizi huwa zinatakiwa kutrade very close to their net asset value, yaani ile trading price ya sokoni huwa inatakiwa kuwa inakaribiana a small discount kwenye ile bei ya wastani wa assets walizonazo ambazo ndo wanaita net asset value. So kimsingi wenyewe wamekusanya pesa alafu akaziwekeza kwenye hizi kampuni ambazo ziko listed sokoni. Kwa hiyo thamani yake kufanya valuation huwa ni rahisi sana, kwa sababu unachukua zile listed stocks walizonazo unazijumlisha, unaondoa labda madeni kidogo, na unaweza ukapata ile net asset value yake. Sasa kwa muda mrefu zimekuwa zikitrade kwa discount kubwa more than 50 60%, ambacho unaweza ukasema ni market inefficiency. Kwa hiyo performance ambayo inaonekana labda investors sasa wameanza kuona value ambayo iko kwenye hizi counters kwa maana ya NICOL na TICL. Na kama unakumbuka TICL hapa katikati ya mwaka walitangaza uwezekano wa rights issue na hawajatoa details. Kwa hiyo na hilo tangazo unaweza ukasema ni strategic kwa sababu rights issue au kama unataka ku raise capital, ni vizuri ile kampuni ambayo unataka ku raise capital bei yake iwe iko very close to fair value, lakini kama iko undervalued inakuwa ni expensive source of capital ukitaka ku raise nani, ukitaka kutoa shares za kampuni iko highly undervalued. Kwa hiyo it was a strategic move kutangaza rights issue bila kutoa details. Sasa wanasubiri market iweze kureact na kuiweka ile kampuni kwenye fair value, ili sasa watakapotangaza ile nani rights issue at least iweze kuwa a cheaper au less expensive source of capital. Kwa hiyo nachokiona kwa TICL na NICOL ni kwamba bei zinajaribu kutrace kwenda kwenye at least ile fair value. Sio lazima hiyo 100% net asset value na trading price ziwe sawa, lakini at least ile discount itakayokuwepo isiwe kubwa sana kama ilivyo sasa hivi. Na umeelezea kidogo kuhusu Swissport. Swissport kushuka kwake nafikiri zitakuwa tu ni zile market sentiments tu au liquidity needs, labda wauzaji wanahitaji ukwasi kiasi fulani, kwa sababu ukiangalia fundamentals kwa maana ya business, international business na interaction, nafikiri bado tuko kwenye path ya more na interaction kati ya foreigners na locals. Unaangalia various forum, investment forums zinaendelea hapa nchini na watu hapa nchini wanaenda nchi za nje. Kwa hiyo bado ile traffic ambayo ndio inaifavor biashara ya Swissport, sijaona kama kuna tatizo ambalo linaweza likawa limetokea kwamba imebadilisha sana hiyo fundamental. Lakini as we tunavyokaribia mwisho wa mwaka tutaweza kuona kama kuna anything fundamental au ni just market movement ambayo kwa mazingira kama haya huwa inasaidia sasa kwa mtu ambaye yuko interested kwenye hiyo counter ambayo fundamentals kama bado ziko solid, lakini ukakuta bei zinashuka, hiyo sasa huwa ni opportunity kwa mtu ambaye anatamani kuingia kwenye hiyo counter kuinunua kwa hizo bei nzuri. Na upande wa Tanga Cement ni kweli hilo tangazo limeongeza uncertainty Kwa hiyo ni kazi sasa kwa wale ambao wako interested kuanza kuifuatilia kwa karibu, mtu asije akanunua in anticipation kwamba hiyo transaction itapita. Kwa hiyo imeongeza uncertainty, lakini vile vile imeongeza opportunity, kwa sababu kama kwenye hizo uncertainty bei ikiweza kushuka tena sana, kwa mtu ambaye anafuatilia kwa karibu inaweza ikawa opportunity nzuri ya kuja kuipata kwa bei nzuri. Kwa hiyo hicho ndio ninachoweza kuongea kwa sasa hivi, Bwana Ami.
Asante sana Mr. Fortius kwa analysis nzuri kabisa kuhusu what has been happening upande wa TISL, lakini upande wa Swissport pamoja na upande wa Tanga. So moving forward nadhani tumeona upande wa bonds vile vile kumekuwa yields zimekuwa zikipanda kwa upande huo. Roughly saizi tumeona Treasury bill, yani amana ya muda mfupi ya serikali ya kipindi cha kuanzia siku 364, yani mwaka mmoja kurudi chini ya siku 364 iko around 8%. Lakini jana tulikuwa na Mr. Fortius, tukawa tunafuatilia Kenya kuna nini kinaendelea, tukagundua kule vile vile riba zimekuwa zikipanda, riba zimekuwa zikiongezeka kwa kasi. Kwa mfano tu bondi ya miaka 5 ya Kenya saizi kuponi yake inafika karibia asilimia 18.9. Nini maana yake kwa Afrika Mashariki? Kwa nini? Kwa sababu wawekezaji wakiwa wanaliangalia soko letu hawaangalii nchi moja, wanaangalia nchi zote, wanatuweka katika zizi moja. Hii maana yake nini, Mr. Fortius?
Ni kweli kwa situation ya unanisikia bado?
Nakusikia vizuri.
Yeah, kwa situation ya treasury bills au treasury bond kwa kule Kenya, ni kweli tulikuwa tunaangalia performance ya Oktoba na ilikuwa ni treasury bond ya miaka 5. Inaonyesha kwamba of course yield zao sasa hivi ziko juu sana. Bondi ya miaka 5 unapata 18%, ni yield ambazo kwa kweli ziko juu sana kulinganisha na za hapa kwetu, na hii ina reflect jinsi gani investors bado wanaiweka risk premium kubwa, wanaweka risk premium kubwa sana kwenye government securities za Kenya, na hii inaweza ikatokana na uwezekano wao wa, kwa sababu walifikia point ambao inaweza kukawa na default, near default. Kwa hiyo labda wameshaongeza ile default risk premium imekuwa kubwa kiasi kwamba hata interest ya investors sasa kwenye government papers kwa Kenya inaonekana ni ndogo sana, kwa sababu kwenye mnada wa Oktoba wenyewe wanakuwa na sell window karibu ya wiki kadhaa. Kwenye mnada wa Oktoba walitaka kuraise 35 billion Kenyan shillings, lakini wakapata less than 20% ya hicho kiasi, na investors walikuwa na demand yield kubwa zaidi, na serikali ikabidi accept kiasi cha chini zaidi. Serikali ilitaka kukopa 35 billion, maombi yakaja around 13 billion, lakini serikali ikaamua kuchukua 6.3 billion which is less than 20% ya kiasi walichotaka kuraise. Kwa hiyo inaonekana government papers za Kenya zimeshaanza kuwa less attractive kwa yield za 18%. Inaonekana investors bado wanataka premium kubwa zaidi. Kwa situation hapa kwetu bado nafikiri jana Ami kulikuwa na mnada wa miaka 5, ila nikiangalia Benki Kuu naona bado hawajaupost. Tungeweza kupata indication ikoje, lakini kwa sisi kwetu hapa inaonekana kwa maturities ambazo hazina interest ni za miaka 5 mpaka miaka 10 na 15, lakini long end bado kuna
Mr. Fortius, unanisikia? Maanake a lot of our hosts wanasema hawasikii na mimi mwenyewe saizi nimeacha kusikia. Can you hear me?
Hapo nakusikia
Okay.
bado nakusikia.
Wasikilizaji wetu mnatusikia? One way or another unaweza uka request to speak ama uka comment WhatsApp.
Yeah. Ngoja nimalizie kwa hii ya Kenya. Si bado unanisikia?
Yes, nakusikia.
Yeah, nilichokuwa nataka kuhitimisha ni kwamba kwa situation ya government debt to GDP kwa Kenya ambayo iko over 70%, inawezekana ndo inawafanya sasa investors waanze ku demand a higher risk premium ili kukubali hizo papers, kwa sababu imeweka serikali kwenye mazingira ambayo ni magumu sana kuservice hizo debts going forward. Wakati Kenya wako over 70% debt to government debt to GDP ratio, sisi tuko nafikiri bado tuko chini ya 15%, 10%. Kwa hiyo we are still faring well kwenye hiyo area ya deni yetu kwa government securities to GDP. Kwako Bwana Ami.
Asante sana, straightforward. Chukua nafasi hii vile vile sasa tumemaliza kufanya background ya what has been happening to our market. Nichukue nafasi hii vile vile sasa kuweza kumkaribisha mzungumzaji wetu siku ya leo ambaye ni Madam Fayness, ambaye yeye ni mtaalamu wa personal finance. Nitaacha yeye ajitambulishe, lakini ndo atakuwa mwendesha mada yetu ya leo, budget na uwekezaji kwa couples. Kwa nini? Kwa sababu most of our times hatutaishi wenyewe, tutakuwa na watu one way or another, whether you like it or whether you don't like it, one way or another at any stage of life. Sasa hapa utakutana na watu ambao wana two goals zinaweza zikafanana lakini zisifanane 100%. Sasa what is the right balance? Hmm? Makocha wetu wa personal finance wanatuambiaje kuhusu the best practices? And there comes in Madam Fayness. Fayness, karibu sana, kindly unmute your mic na tuweze kuanza kuzungumza hii mada yetu nzuri kabisa ambayo nadhani inamgusa kila mtu in one way or another.
Habari za wakati huu,
Nzuri kabisa,
mnanisikia vyema?
nakusikia vizuri kabisa.
Okay. Asante Ami kwa kunikaribisha kuwa mzungumzaji kwenye mada hii ya leo ambayo iko very sensitive. Mara nyingi niliwahi kuzungumzia hii topic one day, ni kama watu walikuwa hawajaelewa, so it's a bit expensive, lakini nitazungumzia kwa watu ambao unajua kila kuna dynamics kwenye upande wa uelewaji kwenye mambo ya fedha in general. As a couples wanaweza wakawa na different ideas na kuelewa kuhusu pesa. So kabla ya kuanza, majina yangu naitwa Fayness Sichalwe, mimi ni personal finance coach and trainer kutoka Personal Finance Hub Tanzania, ambapo kazi yetu kubwa ni consultants na training agents. Tunatoa corporate training both kwenye personal finance, financial management, lakini pia na other human capital trainings kwenye upande wa kusupport corporate governance in general. So hapa nitaenda kuongelea kuhusu, tutaongelea kidogo, Ami atakuwa ananiongoza kuhusu budget na uwekezaji kwa couples. Na hapo tunapoongelea couples tunaamini kwamba ni watu ambao wameoana, mnaweza mkawa mmeoana au hamjaoana, lakini basically mnakaa pamoja. So nitaongea katika misingi ya watu ambao wamekaa pamoja kama wanandoa na wanajua kwamba wanajenga familia. Kwa hiyo nitaongelea kwenye misingi hiyo. Kitu kimoja tunapaswa kujua kwamba couples ni taasisi, au naweza nikaita wanandoa ni taasisi, na taasisi yoyote ile lazima kuwe na mikakati, lazima kuwe na vision, maono ya muda ambayo mnataka kwenda wapi, lazima muwe mna mission, muwe mna goals na objectives mbalimbali ambazo zitaweza kuwasaidia kujenga msingi bora wa familia au kujenga msingi bora wa mahusiano yenu. Na kitu kimoja ambacho watu wengi au one of the research nilisoma kwa huko nje, ingawa sijai kupata research ya hapa ndani, ni zaidi ya asilimia 60 watu huwa watu wana divorce kwa ajili ya masuala ya pesa. Kwa hiyo hii topic ya leo ni Muhimu sana kwa watu kuelewa, na kama hauko kwenye mahusiano ndio unataka kuingia kwenye mahusiano, labda unataka kuingia kwenye ndoa, you are lucky to be here kwenye hii platform today. Kwa hiyo kitu kimoja mnapaswa kuelewa nyinyi kama couple, kila mmoja ana tabia tofauti kipesa, lakini pia kila mmoja ana mawazo tofauti ya pesa. Kwa kadri kila mtu alivyotoka kwenye background yake, kila mtu amelelewa tofauti. Kuna mwingine amelelewa ambapo pesa ilikuwa ni stress, pesa ilikuwa ni kitu kigumu kidogo. Ukiomba kitu fulani, baba mama, naomba nifanyie hivi, inakuwa unaweza ukatukana kwanza, toka hapa. Au mwingine ametoka kwenye familia ambayo anapata kila kitu, so it's not a problem. Kwa vyote hivyo, hizo alignment zote za behavior zote mbili zikikutana, lazima kuwe na either msuguano au kutokuwa na maelewano. Kwa kitu cha kwanza mnapaswa kuelewa as couples, lazima muwe na malengo sahihi ambayo yataweza kuwaweka pamoja, kwa sababu hamwezi mkawa taasisi, mkawa wanandoa au mkawa couples, watu wawili ambao mnataka kujenga familia alafu hamuelewani. Kwa lazima kuwe na kitu ambacho kitawafanya kuwa na umoja, na pesa si kila kitu, ila ni kila kitu pale inapokosekana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuongelea swala la pesa kama couples. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweke hiyo kidogo hapo Ami. Kitu cha kwanza ambacho any couple wanatakiwa kukielewa kwamba kila mmoja ana tabia zake. Mnaweza mkakutana, mmoja ni spender, mwingine ni saver. Kwa hiyo ni different ideas ambazo watu watazileta katikati hapo. Kwa hiyo lazima utakuwa na vitu tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza as couple, ili muweze kufika mnapotaka kufika, muwe na familia njema ambayo mtakuwa na uwekezaji ambao utakuja kuwasaidia hata watoto wenu na hata vitukuu. Mimi am a firm believer kwenye upande wa kutengeneza uchumi na urithi wa kizazi na kizazi. Siamini kwamba wewe umekuja kutengeneza familia, uzae watoto and then that's it. Hapana, unatakiwa kuacha kitu. Hata maandiko matakatifu yako very clear, anasema baba au wazazi wazuri ni wale ambao wanaacha mali kwa vitukuu, sio watoto, vitukuu, wajukuu. Kwa hiyo naomba niishie hapo Ami, nikurudishie kwako.
Asante sana, asante sana Fayness kwa hii overview. Niende Mr. Fortius, una any comment kwamba nadhani uzoefu wako katika hili swala utatusaidia sana kabla Fayness hajaanza.
Asante sana, namshukuru sana Fayness. Ingawa kwa bahati mbaya kwa dakika kama 4 ilikuwa imenitoa kabisa, ni kwa hiyo sikusikia vizuri. Mbona labda ningeacha kwanza aendelee, alafu nisije nikarudia yale ambayo pengine alikuwa ameshayaongelea, lakini ningefurahi kumsikia zaidi, ila bahati mbaya hizi dakika 3 zilizopita sikumsikia kabisa, nilikuwa nimetoka kwenye link. Kwa labda kwanza nikuachie wewe Bwana Ami kabla sijatoa uzoefu wangu.
Okay. Sawa sawa. Basi Fayness, mi nianze tu na swali la kichokozi kabisa, sawa. Umeshatupa overview nzuri na umetuambia, umetoa angalizo kwamba katika vitu ambavyo watu wanagombanaga wakiwa kama couples ni masuala ya kifedha. Sasa how should couples approach the process of creating a joint budget? Yani sasa hawa couples wa approach vipi hii process, sawa? Lakini kwa nini budgeting na investing, sawa, ni muhimu kwao, na kama ni muhimu kwao waanze vipi, process ikaaje vipi? Kwanza ya budget, alafu pili ya hilo swala la uwekezaji.
Asante Ami, naona kuna maswali mawili hapo. So nitaanza umuhimu wa kuwa na budgeting na kufanya investment kama familia. Kitu cha kwanza, familia yoyote au couple yoyote inapokuwa na strategic meetings maybe, au naweza nikasema wakiwa na malengo fulani kwa ajili ya kufikia sehemu wanapotaka kwenda kama couples, kwanza itawasaidia kufikia malengo yao kwa haraka sana. Kumbuka kuna usemi mmoja unasema two are better than one. Kwa hiyo imagine kama malengo ilikuwa ni labda kujenga nyumba mfano ndani ya miaka 5 kuanzia sasa, ndo tumeanza labda familia yetu, tumekuwa kama couple right now, tunasema tutajenga nyumba, ndo tumeanza maisha, kwa hiyo lakini tutajenga nyumba yetu ndani labda ya miaka 5.
Sasa ndani ile miaka 5 ukiweza kuwa na malengo sahihi kama familia, yatawasaidia kufikia malengo yenu kwa haraka sana, kwa sababu mtakaa pamoja, mtaelewa kwamba mnahitaji nini kufikia kuweza kujenga ile nyumba yenu with specific amount ambayo mtakuwa mmeiweka. Kwa hiyo kila kitu mtakachokuwa mnafanya, kila pesa mtakuwa mnapata itakuwa mna focus kwenye certain goals. Kwa hiyo itawasaidia kufikia malengo yenu kwa haraka, lakini pia ni moja budgeting kwa couples ni moja ya njia ambayo inasaidia sana kuboresha mahusiano, lakini pia hata mawasiliano. Unajua changamoto moja katika, mimi sio mtaalamu wa mahusiano, lakini nitajaribu kugusia changamoto moja ambao couples wengi ambao wanaiface ni uwasilishaji au mawasiliano kati ya mmoja na mwingine ni changamoto, lakini mnapokuwa na one language kwenye upande wa pesa itawasaidia kuboresha mahusiano yenu, itasaidia kuboresha mawasiliano yenu. Kwa hiyo ni nzuri sana kuanza kufikiria kupanga budget kwa wewe ambaye hujaanza, hamjaanza wewe na mwenzako kufanya mambo ya budgeting kama familia au kama couple. Lakini namba tatu itawasaidieni kujenga misingi bora kwa ajili ya watoto wenu, kwa sababu mnapoanza kufanya mambo ya budgeting, maanake you sit together, mnakaa either kwenye meza nyumbani au mnakuwa na money dates outside, maybe mnaenda, mnaweza mkatoka hotelini au popote ambapo panawafaa nyinyi wawili, ambapo mnakuwa na conversation about money, watoto wanaona. Kwa hiyo mnawajengea msingi bora watoto wenu. Unajua watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi mara nyingi. So once you start having those conversation pamoja kila mara ya kuwa na mipango ya kifedha, watoto mnawarithisha watoto tabia njema ambayo na wao wataiadapt. Kwa hiyo hayo ni machache, lakini zaidi ya yote budgeting and investing for couples is very very key, kwa sababu itawasaidia sana kujenga uchumi bora wa familia na hata watoto wao kwa ujumla. Hayo machache, Ami. Lakini namba 2 umeniuliza kuhusu how they should approach, right?
Yes, sasa baada ya kupata huo umuhimu tunafanyeje sasa sisi watu wa Cuba?
Okay, kitu cha kwanza wanatakiwa kwanza kama couple mnatakiwa mjue, kama nilivyosema, couples au ndoa au mkiwa kwenye mahusiano mjue kwamba kama mnatengeneza familia mjue nyinyi ni taasisi, na taasisi yoyote ina malengo, ina vision. So lazima muidentify kwanza vision yenu ni ipi, malengo yenu ni yapi ya kifedha. Muwe na malengo ya kifedha, sawa? Malengo ya kifedha yanaweza kawa, kuna aina nyingi za malengo ya kifedha. Moja wapo nimesema mfano labda nataka kujenga nyumba labda milioni 70 mfano within 5 years. Kwa hiyo mnaweza mkaweka kama lengo lenu. Kwa hiyo mtambue malengo yenu kama familia. Na mnapopanga budget mjue kwamba this is not individual, sio individual goals. Yes, kutakuwa na individual goals mtakazoziongea, lakini kitu cha kwanza kila mweke kwanza familia mbele, then individual goals zitafuata. Kwa hiyo kitu cha kwanza mtambue malengo yenu kama familia. Malengo yenu ni yapi? Je, mnataka kuanza kusave kwa ajili ya emergency fund? Je, mna mfuko wa dharura? Je, mnataka kuwa na malengo ya kujenga nyumba? Mnataka kuanza kufanya investment, I mean investing kwa ajili labda ya ada ya watoto shule, kwa ajili ya college. Kwa mfano sasa hivi nafahamu kuna watu wengi sana walichukua mikopo, hata mimi mmoja wapo nilichukua mkopo wa student loan. Haukuwa na very good experience nilivyoanza kufanya kazi tu nikaanza kukatwa mikopo. Kwa hiyo mnaweza mka na wewe kama ni mmoja wapo au nyinyi wazazi na mlipitia kwenye kipindi kama hicho, ni sidhani kama ni sahihi kuwapitisha watoto wenu kwenye hiyo njia ya mikopo, ya kuchukua mikopo kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo mnaweza mkawatengenezea msingi bora kwa kuanza kusave na kuinvest kwa ajili ya ada ya watoto wenu shule au ya college, whatever it is that you start to save for. Kwa hiyo lazima muwe mna malengo ambayo yako very specific with the figure ambayo mnajua kwamba tunataka kuifikia kwa muda wa kipindi fulani. Na ndipo hapo sasa tunapokuja kwenye masuala ujue wapi utaweza kuwekeza ili uweze kufikia yale malengo mnataka kufikia. Lakini pia mnatakiwa mjue your household expenses ili muweze kufikia kuwa na joint budgeting na mwanze kufanya uwekezaji wa pamoja. Lazima mtambue Household expenses, matumizi yenu kwa ujumla, matumizi ya nyumbani yote kwa ujumla ni shilingi ngapi kwa mwezi. Lakini namba mbili, mjue income yenu ina kiasi gani, yani mna pamoja as a joint vipato vyenu ni kiasi gani kwa mwezi, au kama kuna mwingine anapata kwa wiki, mwingine anapata kwa mwezi, whatever it is, lazima mualign pamoja. Namba kitu kingine ndo hapo sasa mnakuja kuamua, okay, tumeshatambua sasa kwamba sasa hivi tuna matumizi yetu kwa mwezi ni haya, vipato vyetu kwa mwezi ni hivi hapa. Kwa hiyo this is the right way ya kuanza kuweza kufikiria kuwa na joint budgeting and investing. Lazima kwanza mtambue kwamba malengo yetu ni haya, so our expenses ni hizi, income yetu ni hii hapa. Naomba niishie hapo Ami, ili uweze kuendelea.
Asante sana. Kwako Mr. Fortius, nadhani sasa umepata taarifa za kutosha kuweza kusema neno.
Ni kweli, unajua haya mambo they make a lot of logic. They make logical sense. Ila sasa wakati wa implementation huwa yanaingia mambo mengine ambayo labda naweza nikasema kwa uzoefu wangu na kwa bahati mbaya kipindi ambapo tumekuwa sisi hatukuwa na hizi financial product za maana ambazo zinaelezea vizuri path ya kuachieve hii financial freedom, kidogo imekuwa changamoto sana siku za nyuma. Na labda kitu kingine ambacho nimeona kimekuwa kikwazo kwa of course tumeshapitia hiyo hali, kunapokuwepo na some foreign substance kwenye hiyo familia, foreign substance kubwa ambayo ni naijua kama kuna mtu anapiga kilaji kwenye hiyo familia ile kidogo huwa ina distract sana zile budget ambazo mmepanga pamoja, lakini kwa kweli ni discipline ambayo it's worth having. Ila labda ningemuuliza Fayness anaonaje ili kuitoa kwenye logical sense kuiweka kwenye emotional part, kwamba kwenye budget at least nanyi mjipangie kiasi fulani cha kujirusha kwa mwaka, yani kwamba okay, tusijibane sana kwa ajili ya matumizi ya school fees na kujenga, labda kuwepo na ka component fulani ambako you will be celebrating together huko, mnaweza sasa mkaplani vizuri kwamba watu
Mr. Fortius, saizi hapo hatukusikii.
Yeah, hata mimi sijamsikia ila nimemsikia.
Umeishia wapi?
Hapo ulipokuwa unaongelea swala la kupanga bajeti ya kujirusha pamoja.
Unanisikia? Ah, kumbe basi umenisikia kila kitu, yaani kwamba at least kwenye budget sawa, tusijibane sana kujenga sijui school fees, lakini at least kuwepo ka component ambako mnapanga kwamba okay, mwaka huu tutaenda kupumzika mahali fulani a week or two. Sasa pale at least mnaweza mkaunganisha zile logic na your emotional planning together, ili at least mwe sasa mnakuwa na milestones wakati mnapopanga budget, kuone kama kuna substance. Hiyo component unaionaje?
Asante Mr. Fortius. I agree with you. Na maana tunapopanga budget kunakuwa na certain categories za budget tofauti. Kwa Kiswahili I think ni vipengele tofauti tofauti kwenye upande wa budgeting. Vipo, unaweza kuwa na vipengele hata 10. I have this intentional budget plan ambayo nilitengeneza, ina vipengele kama 8, na kila kipengele kuna kipengele cha nyumba, kuna kipengele cha watoto kwenye upande wa saving and investing, lakini kuna kipengele cha having fun as a family, yani kuna kipengele cha kubajetia kwa ajili ya kutoka as couples na familia. Kwa hiyo hatuwezi kuignore, ili uweze kufanya effective budgeting, do not ignore kufanya yale ambayo mnayapenda kama couple, lakini hata kama ukiwa ni individual usiignore kipengele cha kuto, I mean, cha kufurahia maisha yako, kufanya vile vitu unavyovipenda, kama ni kutoka na watu, kama ni kufanya vacation, kama ni kufanya chochote kile ambacho kinakupa raha, ambacho kinakufanya kuishi, usiache kukibajetia. Na ndio maana hata siku zote nasisitiza, unapopanga budget hakikisha hivi vitu vitatu vinakuwepo kwenye bajeti yako. Namba moja, mahitaji yako muhimu. Namba mbili, mahitaji yale yasiyo muhimu, ndio hayo tunaongelea. They are not very They are luxuries, lakini ni muhimu kuwepo kwenye budget. Ni vizuri kwa sababu utaweza kujiadjust mwenyewe kuona, je, kipato changu kinatosha au hakitoshi. Kwa hiyo ni muhimu kubajetia mahitaji yasiyo muhimu kama your hobbies, vacation na familia and more. Lakini namba tatu, your financial goals, malengo yenu kama familia au malengo yako kama individual. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana, Mr. Fortius na panel nzima. Ninaomba tuelewe kwamba budgeting is not restrictive, haikubani wewe kufurahia maisha mengine, rather inakusaidia wewe mnanisikia samani?
Yes, tunakusikia.
Yes, rather inakusaidia kupanulia wigo wa kuweza kuenjoy zaidi maisha yako on budget within kipato chako without kutengenezea madeni au without kutengenezea burden za pesa ambazo maybe ulikuwa umekujazipanga. Kwa hiyo asante Mr. Fortius kwa ku bring that aspect. Na wengi kiukweli watu wanapoanza kufikiria kuhusu budgeting they think kwamba it's too restrictive, nitajibana sana, inabidi niwe mbahili. Hapana, ishi budget inakusaidia tu kukuongoza. It's a spending plan ambayo inakusaidia kukuongoza kutumia ndani ya kipato chako ili usiweze kuteleza ukaingia sasa kwenye madeni. Hiyo ni topic nyingine, lakini leo tunaongelea kuhusu couples. So couples when budgeting, hakikisha mnaweka kipengele cha kutoka pamoja nyinyi kama couple wawili, lakini kutoka kama familia, kama mna familia, watoto etc. Kwako Ami.
Ya, asante sana Fayness. Kulikuwa kuna comment nzuri hapa pamoja na swali kutoka kwa Ezekiel Kuhoga. Yeye amefocus kwenye msingi ulioweka mwanzoni kabisa kwamba kutoka kwa background tofauti maanake ni kuwa na ideology tofauti.
Ndio. Tofauti. Exactly.
Sasa akawa anauliza kwamba anasema kutoka kwa background tofauti maanake ni kuwa na ideology tofauti ambayo inamaanisha uwazaji wenu unakuwa tofauti, na uwazaji ukiwa tofauti priorities zinakuwa tofauti. Sasa kama couple mnakuwaje na malengo ya pamoja kama hamjatoka kwenye background moja? Karibu Fayness, just unmute the mic hapo. Nilikuwa nasikika eh? Mr. Fortius, Fayness.
Mimi nakusikia.
Okay. Fayness, unaweza uka mute mic, nili mute kwa upande wangu huku kama host, unaweza uka mute tena ili uweze kujibu. Meanwhile, wakati tunamsubiri Fayness unmute mic, Fortius, what do you say about this hili swala ambalo amelileta Mr. Ezekiel Kuhoga? Tuna tofauti, background ni tofauti. How can we align?
Ah, of course,
Hello? Mnanisikia?
Yes, Fayness, karibu.
ngoja tumwachie Fayness.
Okay, oh, okay. Nimesikia swali, I think kulikuwa na changamoto hapa. Nimesikia swali, mna align vipi kama mnatoka kwenye background tofauti, na si ajabu mmeshaanza maisha tayari, si ajabu mko tayari kwenye ndoa labda mwaka wa tano, mwaka wa tatu. Na kitu kimoja kwa sasa nao, hii itakuwa ni advantage kwa yule ambaye hajaoa au hajaolewa au anatarajia kuingia kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho mimi nakisisitiza, ujue msingi kama vile nyumba inavyojengwa. Msingi unaanzia mwanzo kabisa. Usipojenga msingi mwanzoni imara, kabla hata hujaingia kwenye mahusiano, yani kuwa na uwazi. What kind of conversation unapokutana labda na mwenza wako, mnaongea nini? Ukiachana na upendo na vitu kama hivyo na vitu vingine, having dates nini nini, kwenye dates zenu mnaongea nini? I think it's a right time kwa wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, nakuja kwa wale ambao tayari wako kwenye mahusiano, na kwa wewe ambaye unafanya dating right now, unatafuta mwenza wako wa maisha, hakikisha you having this conversation mapema. Ni muhimu sana. Najua ni kitu ambacho kiko kidogo wanasemaje, it's a taboo, bado kidogo ni kama ni kitu kisichowezekana au ni sababu huwa hatukiongeleaji tangu tulipotoka. Kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza msingi wewe ambaye bado unatafuta mwenza, kama umempata, anzeni kuongelea kuhusu mambo ya fedha. Naomba niwatolee mfano, ingawa sipendi sana kutolea mambo yangu binafsi. Nakumbuka nilipokutana na mume wangu, Kitu cha kwanza aliniuliza, sidhani kama alikuwa anajua kwamba ana nini anataka exactly, lakini I think alitaka kujua maendeleo ya kifedha kwangu mimi, na yeye mwenyewe alishare kwanza ya kwake. Akaanza kunijenga taratibu taratibu, akawa na share exactly income yake na kila kitu anachokifanya kuhusu pesa yake. And then later akaanza kuniuliza like, what is going on, do you have a nani, labda madeni, una madeni yoyote na vitu kama hivyo. One thing ambacho ni kidogo ilikuwa very disturbing kwangu, and I was like, huyu kwa nini anataka kuniingilia kwenye mambo yangu ya kifedha? Yes, ni hela yake, ni hela yangu by the way, so why is he asking about my money and issues? Haikuwa rahisi, lakini baadaye nilikuja kumuelewa kwa sababu pia ilinisaidia. Hata ilifikia kipindi ilibidi anilipie mkopo wa student loan. Alinilipia ule mkopo ulikuwa umebaki. It was a bit ilikuwa inaniumiza kiukweli. Kwa hiyo ilibidi anilipie. Kwa hiyo tusingekuwa na hizi conversation, maybe ningeendelea kuumia, mshahara kuendelea kuwa mdogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima mjenge misingi mapema mapema sana, ili muweze kujua jinsi gani mnaweza kwenda mbele, lakini pia kutatua yale ambayo labda tayari yameshavurugika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hizi conversation at early stage. So kwa wale wanandoa ambao couples maybe wanandoa ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, mmeshakaa muda mrefu na tayari tatizo limekuwa kubwa na mnaona kabisa mwenzangu huyu ni spender a lot, yani ana spend a lot kwenye, unamwachia pesa labda anaenda kutumia vitu ambavyo sio vya msingi. So unajikuta kwamba maybe you are a spender, mwenzako ni saver. Hizo ni watu wawili ambao ukikaa lazima kuwe kuna msuguano kwa sababu ya zile ideologies na behavior ambazo tayari ambazo kila mtu ametoka nazo huko alipotoka. Kwa hiyo kama wewe mmoja wako umeshagundua kuna hilo tatizo, unaona kwamba there is a problem, anza kwanza wewe kubadilika. Start sharing. Kama you are flexible enough, unataka kwenda mbele, unataka kuendelea na mahusiano hayo, start being open first kwa spouse wako. Anza ku taratibu, it's a bit of a process, sababu kumbadilisha mtu sio kitu rahisi. So start with yourself kwanza, na zile tabia zako ndio zitaweza kusaidia wewe kumbadilisha mwenzako kabisa. I guarantee you this is a practical tip I'm giving you. Anza kwanza kubadilika wewe, na mwenzako ata notice. Kama ni kuhusu mambo ya budget, ni mshirikishe. Umekuja umepata kipato chako, bwana, mme wangu au mke wangu, kuna hichi hapa nimepata, kuna swala la nyumba labda tunataka kujenga, there is something nimeweka pesa kwenye account fulani kwa ajili ya kwanza kusave na vitu kama hivyo. Taratibu yule mtu ataanza mwenyewe ataanza kujiangalia kwamba there is something wrong with me na vitu kama hivyo. Lakini taratibu start having hizi mkitoka saa ingine mtoe out, kama ni mme wako, kama ni mke wako, mtoe out siku moja moja, have money conversation, lakini msiwe judgmental, usimhukumu. Start having conversation ambazo zitajenga msingi ule ambao mnataka kutengeneza wa kifedha ili muweze kufikia malengo kama familia. I know it's not an easy process, na kila mmoja na situation yake, na mimi narudia tena, sio mtaalamu wa mahusiano, lakini inapokuja masuala ya fedha, it is very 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 important kwa couples kushare hivi vitu, whether you have a joint account or joint mmeamua kwamba kila mtu atachangia 50-50, the 50% inayobaki kila mtu atatumia jinsi anavyoweza, whatever. Though mimi kama coach I want to recommend, mambo yamebadilika sana sana, kizazi hiki kiko tofauti. Zamani baba zetu ndio walikuwa wana take care of everything, mama anakuwepo pale, lakini pia nimewahi kushuhudia familia ambayo baba ana take care of everything, lakini anamshirikisha pia mke wake na vitu kama hivyo. Sasa hivi mambo yamebadilika, hatuwezi kuishi kama enzi zile za baba na mama, ukasema unamwachia kila kitu mume. For ladies now, this is for ladies. Lazima wewe ni msaidizi, kwa hiyo lazima ujue jinsi gani mambo yanaendelea ndani ya nyumba yako. Huwezi kusema kwamba he will do everything na me I will do separately. Hiyo taasisi lazima itaanguka definitely, lakini kama mnataka taasisi yenu iende mbali, lazima muwe mna common goals na common language. I hope nimejibu swali la kaka ambayo alikuwa ameuliza. Kwako Ami.
Umejibu vizuri kabisa. Mimi nilikuwa na tafakari Situation ya sisi vijana tukawa tunajiona hapa na mahusiano mengi yatakuwa yanaanza yanavunjika. So, topic hiyo ikiletwa tu hapo mezani hapo basi tena. Anyways, nimlete Fortius. What's your comment on that? Speaking about finances, hakuna kitu personal kama hela jamani. Mimi niulize saizi hapa nina madeni gani, uone nitakapobadilika. What's your comment?
Kwanza mi nimshukuru sana Fayness, amekuwa candid enough kurespond kwa uzuri kabisa. Nafikiri wengi wanaosikiliza watakuwa kweli wamepata picha kamili, kwa sababu haya mambo ya pesa ni mambo mazito kidogo, lakini kwa sababu mnapokuwa couples, nafikiri mkishakuwa na ile fundamental union ambayo ni biological, hizi ambazo tunaziona kama ni diversity, kimsingi as long as mmeshakubaliana na ile fundamental union, hizi diversity ni kitu, in fact inaweza ikawa opportunity, yani ni kitu cha kuchukulia kama opportunity. Inawezekana we msimamo wako uko upande huu na huu uko kwenye mwelekeo huu mwingine, ni kuangalia sasa ni jinsi gani ya kutumia hizo negative na positive charges ili kuweza kuwasha umeme na isitokee mlipuko. Ni appropriate combination ya hizo divergent ideas kuweza kujenga uchumi wa pamoja as long as mmeshakubaliana kwamba sasa nyinyi ni kitu kimoja. Na sasa labda kitu kingine nafikiri mimi tumesema tutakuja kuiongelea siku za mbele. Kuna kitu kinaitwa mental health ambayo inaenda na mambo ya kiuchumi. Nafikiri itabidi tuje tumlete mtaalamu sasa ambaye atatutoa kwenye mambo ya saikolojia ya mambo ya mahusiano, atupeleke kwenye mental health ili kuweza kutibu, kwa sababu umeongelea kitu kidogo hapo, sijui kama ulikuwa na nia hiyo, lakini sasa hivi tunaona wanawake wanaanza kuwa na economic power na hii imeanza kuleta msuguano kidogo. Ni kama alivyosema Fayness, zamani ilikuwa inaonekana mwanamume ndo mwenye uchumi alafu mwanamke analetewa tu, lakini sasa hivi inaonekana sasa sometimes wanawake wanaanza kuwa na uchumi alafu mwanaume anaweza akawa sasa upande wa chini akaona kama inaweza ikaleta hata tatizo kwenye ndoa. Lakini mimi nikisoma historia kurudi nyuma, nakumbuka kwenye historia zetu, ukiacha historia za wazungu, katika historia za watu weusi siku zote mwanamke alikuwa kama ndo minister of finance. Mwanaume anaenda kuwinda huko, analeta vitu pale nyumbani, alafu sasa ndo vinaanza kuwa distributed. Afi tukirudi kwenye tradition ili haliwezi kuleta tatizo, lakini we have to be reprogrammed, tutoke kwenye hizo labda ni those indoctrination kwenye western education system, turudi kwenye hiyo balanced view ambayo tulikuwa nayo tangu zamani, kwa sababu tunajua wanafikiri wote tunajua ambao tuko kwenye mahusiano kwamba mwanamke huwa ni budget mzuri sana kuliko sisi wanaume. Kwa hiyo ni kuangalia jinsi ya kuvitumia hivi vitu, hizi diversity kuzitumia in a positive way zisije zikaleta machafuko. Kwako Ami.
Of course bado nipo na tafakari jinsi ya kutumia hizo diversity bila kuleta machafuko. On that particular note nilikuwa najaribu kupitia comments huku, naona Ezekiel Koga anasema kabisa kwamba amependa hiyo testimony yako Madam Speaker kwa sababu imekuwa very practical. Of course na mimi imenigusa kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna swali hapa nilikuwa nataka tulizungumze hususani kwenye swala zima la, nadhani challenge imeshaletwa hapa na Ezekiel Kuoga, swala la background, lakini kitu kingine ambacho naweza tukakizungumza ni practical experience, sawa, practical tips za kutengeneza effective budget kwa couple. What are the practical tips ambazo unaweza ukashare na sisi, Madam Fayness, as we move forward?
Okay, budgeting tips za ambazo zinaweza kumsaidia wana couples ziko nyingi. Mnaweza mkaamua kwamba njia ya kwanza, kutokana na hali na mahusiano mlionayo. It really depends na mahusiano mlionayo currently na trust issues. Ujue nani Ami umenipa topic nzito kidogo leo. Ina depend a lot na hivi vitu viwili. Kitu cha kwanza kabisa unaweza mkaamua kufanya joint Combination of income. Kwa mfano, mnaweza mkaamua mkawa na joint account ambayo inaweza ikawa ni current or saving account, whatever it is, kwa ajili ya kupokea vipato vyenu. Kama Mr. Fortius alivyosema, sasa hivi wanawake kiuchumi nao wamekuwa, na unaweza ukakuta mwanamke anamzidi hata kipato mwanaume, lakini that is not an issue. Hiyo ni topic nzito hizi, lakini zina relate na mambo mengine yote. So whatever it is, weza mwenzako anapokea milioni 1, wewe unapokea 500,000, mnaweza mkaamua kujoin pamoja zikawa 1,500,000, and then from there sasa mkaanza kupanga matumizi yenu, mkasema labda matumizi yetu sisi kwenye nyumba labda ni 600,000 kwa mwezi, labda tusave maybe 50% ni matumizi yenu ya nyumba katika hiyo milioni 1 500,000, if it happens. Labda 20% mkasema mnapeleka kwenye saving and investing, au 30% kutokana na malengo yenu ambayo mnayo, na the more malengo makubwa mnayokuwa nayo, lazima pia hata investing aggressiveness iongezeke. Hamwezi mkawa mna save 10 au 20% kwenye malengo ambayo mnataka kufikia miaka 5 au miaka michache ijayo. Kwa hiyo malengo ma saving kwenye upande wa kusave kwa ajili ya malengo au kuinvest kwa ajili ya malengo, hakikisha yanaendana na, yani kile mnachokisave kiendane na kile na lengo lenu, kiwe reality. Lakini mkiamua and then mkasema the rest maybe 30 imepeleka kwenye investing, maybe 20 mkaipeleka labda kwenye having fun na kubudget kwa ajili ya vacation, labda kubudget kwa ajili ya mambo mengine mengi mengi tofauti. Kwa hiyo mnaweza mkapanga as a combination of income pamoja hivyo. Namba mbili, step namba mbili ambayo I really don't recommend, mnaweza mkasema okay, mnagawa majukumu kwamba wewe utatake care mambo ya mimi, actually this is more practical, wengi naona wanaitumia. Mwingine ana take care household income, I mean household expenses, matumizi ya nyumbani, mwingine yuko busy anajenga, mwingine hivyo, wanagawana majukumu hivyo, and then kila mtu anajua pesa yake inavyoenda wapi. Though I won't recommend that ni vizuri kuwa na joint effort, especially mnapokuja kwenye financial goals za kifamilia. Ya tatu, mnaweza mkaamua kusema let's do 50-50, which saa ingine pia inaweza ikawa ni inamuumiza mtu mwingine. 50-50 manake mimi napata milioni 1 na wewe unapata milioni 1, natoa 500,000 na wewe unatoa 500,000, inaenda kwenye matumizi, inaenda kwenye saving, inaenda kwenye nini, and then hii 50% inayobaki ni ya kwangu mwenyewe. Pia hata kwenye upangaji wa account, mpangilio wa account, this is my recommendation now. You need to have, kama mna malengo ya muda mrefu na muda mfupi, hakikisha mna either ni investment account au ni bank account, whatever it is. Lazima kuwe na account ya malengo ya muda mrefu na account ya muda mrefu mfupi kwa joint account zote. Kwa whatever case ambayo mnatumia, budgeting style yoyote mnayotumia, lakini ni muhimu kuwa na joint account ya malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi, msisahau mfuko wa dharura. Ni muhimu sana. Lengo la kwanza wakati mnaweza kufanya budgeting, hakikisha mnakuwa mna mfuko wa dharura ambayo itachukua ni saving ya au akiba yenu ambayo mnaiweka ambayo inafanana na matumizi yenu kwa mwezi, zile basic needs times miezi ambayo mtaamua kusave. Kama mtasave basic needs zenu times miezi 12, iwe kama emergency pale inapotokea any tatizo, basi ikawe solution ipo tayari, ili msiingie kwenye madeni. Hilo ndo lengo ambalo mnaweza mkaweka kwenye short term goal. Lakini pia mnaweza kuwa na hiyo joint account kwa ajili ya kufanya investment either kwenye hisa, kwenye bonds, whatever mtakachokiamua. Mnaweza mkawa mna hiyo account kwa ajili ya malengo ya labda ya kustaafu, malengo labda ya kujenga nyumba, malengo ya kufanyeje. Na kama umeamua kuweka kwenye hisa, basi hakikisha unakutana na broker akupe au ukutane na specific advisor ambaye atakupa uhalisia popote pale utakwenda kuwekeza, kwamba wapi uwekeze ili usije ukapata loss as well. Kwa hiyo hizo joint account mbili, lakini pia kila mtu awe na individual account yake ambayo atakuwa anapokea pesa zake mwenyewe, like baada ya makubaliano, hiki kilichobaki hii ni kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. So Katika effective budgeting ni muhimu pia kuconsider individual goals kama mnafanya combination of income together, like joint income, and then mnafanya matumizi, lazima mconsider as well kuwa na your individual goals. Kila mtu ana malengo yake, personal development, let's say nataka kusoma, huyu anataka kusoma na mimi nataka kusoma. Kwa hiyo lazima mconsider hiko kitu pia. Kwa hiyo lazima kila mtu awe na akaunti yake ambayo mwisho wa siku baada ya kutoa matumizi yale muhimu ya kifamilia, mwisho wa siku kila mtu pia aweze kutimiza malengo yake ya kila siku, matumizi yake ya kila siku, lakini pia kufikia malengo yake pale anapotaka kwenda. Kwa hiyo there are many styles, whatever it is, ni mimi ningeshauri nyinyi kama couples, kaa chini muamue kwa jinsi kadri vile mnavyoweza, lakini mkiona mnashindwa kabisa, I am here, I'm ready to coach you and guide you pamoja nyinyi wawili ili muweze kufikia yale malengo na kupata concise decision ambayo itaweza kuwafikisha kwenye malengo yenu ya kifamilia. I hope nimejibu swali lako, Ami.
Yes, umejibu swali langu na nikawa na tafakari hapa, kila nikiwaza hili swala, sijui kwa nini moyo unaleta swala zima la ego. Sawa, kwa hiyo nikaja kukumbuka alichosema Fortius hapo mwanzoni kwamba hili swala ni la kisaikolojia zaidi kuliko tunavyodhani. Kwa hiyo linahitaji sana sana kuwekwa sawa kiakili, sawa, ili kutoa ile kwa sababu ukubwa wa background ni una influence kubwa sana, kama alivyosema Mr. Ezekiel Kuhoga. Kuna mtu maybe unatoka kwenye background ambao labda maisha yenu ulidharaulika sana, kwa hiyo kuna tendency ambayo hata we huijui ya kuprove watu wrong, sawa. Ama kuna namna, let's say wewe ni easy going. Sasa hizi background mbili zikikutana tayari unaona kabisa shoti zikipiga, lakini also linapokuja swala la finances, especially kwenye budgeting na investment, kwa nini nasema inahitajika vile vile some sort of mental training? Kwa sababu yani ni highly psychological, ni kama tumelifunga na utu wako binafsi unavyosema sasa mimi kwa hiyo nishauriwe kuhusu kupanga maisha yangu. Ushaona hiyo swala lilivyokaa hapo. Kwa hiyo it's very personal. Kwa hiyo nadhani sasa, sijui hapo nimlete Fortius na Fayness utachangia jinsi gani ya kuweka utimamu wetu wa akili kuruhusu mawazo mapya, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho kama culture yetu hatujaanza kukiadapt. Wenzetu kidogo wana hiyo confidence ya kwenda kumwona mtu mwingine kumpatia ushauri wa hili swala. Sasa Mr. Fortius, umekaa kimya kwa muda mrefu, kwa nini sasa mentality zetu ziweze kubadilika, turuhusu mawazo mbadala kuhusu swala zima la budget na investment bila kulichukulia hili swala personal, bila kujiona kama umefeli, sawa, but kujiona kama you are making an investment on yourself. Then Fayness, karibu sana.
Lakini mimi sio mwanasaikolojia, lakini katika maelezo
Mr. Fortius, unanisikia?
nakusikia, wewe unanisikia?
Fayness, unanisikia? One of you mnanisikia? Maanake nimeona wote.
Yes, mi nakusikia.
Okay, perfect.
Unanisikia hapo Ami?
Unaweza ukaanza wewe wakati Fortius anajiandaa.
Ah, Fortius namsikia pia, au yeye ndo atusikii?
Oh, okay, then it's me.
Mi nasikia. Ami unisikie?
Endelea Mr. Fortius, because it seems it's me, my connection.
Sasa ngoja labda aanze Fairness wakati mi wewe unaweka mambo sawa, kwa sababu mimi nitaka kukujibu wewe moja kwa moja, labda Fairness aanze kama anasikia wote, alafu utakaponisikia uniambie Ami. Fairness, unaweza ukaendelea.
Ami, okay, Ami unatusikia au ndio ametoka kwanza? Anyway, tuendelee.
Na kusikia Fairness ila Fortius simsikii.
Uh-oh. Labda mmoja mute. Labda kwa mi kama alivyosema Mr. Fortius sio mtaalamu wa mambo ya saikolojia, hata mimi disclaimer, sio mtaalamu wa hayo mambo, sio
Saizi hapa siwasikii wote. Initially nilikuwa namsikia Fairness.
sasa hivi.
Mnaweza mka proceed as nikiwa naweka mitambo yangu sawa.
Okay. Disclaimer jamani, mimi sio mtaalamu wa mahusiano wala psychologist kwenye upande huo.
Lakini kama Mr. Fortius alivyosema kwamba hili swala general, hili swala la mambo ya budgeting, mambo ya fedha na mahusiano, it's a bit of more psychological kuliko hata kwa ili eneo tunavyoongelea.
Fayness, unanisikia by any means? Kama unanisikia unaweza uka comment chini ama toka ni text WhatsApp because I don't hear anything saizi.
Yes,
Mr. Fortius, nakusikia saizi.
Na Ami, unanisikia?
Yes, nakusikia.
mi nakusikia.
Fairness, nakusikia.
Ami, unanisikia?
Okay.
Nafikiri Fairness labda Fairness log out alafu urudi tena, inawezekana hakusikii, lakini mimi nakusikia.
Ami,
Okay, perfect. Sikusikia kabisa comment yako ile, kwa hiyo sijui mliishia wapi.
Sasa nani Fairness ndo alikuwa anakujibu kuhusu ile swali lako ambalo ulikuwa unajiuliza kwamba sasa tunaenda wapi. Na mimi katika kukujibu nilianza kuelezea kwamba mimi sio mwanasaikolojia, lakini kimsingi kwenye maelezo yako we mwenyewe umeelezea tatizo liko wapi. Kama unayakumbuka maelezo yako, umezungumzia kuhusu ego. Kwa hiyo ili kufanikiwa kwenye hii safari ni kumuondoa ego kwenye njia. Ni. Kwa hiyo huo ndio kizuizi chako, muondoe ego njiani, kurudi sasa kwenye ile humbleness, ile anaosema the meek will inherit the earth, kwamba sasa utakapoondoa ego ndio utakuwa uko tayari kujifunza, mwenzako akipanda utakuwa uko tayari kushuka, ili muweze kufanikisha ile common goal, kwa sababu as long as mmeshakubali kwamba mimi na huyu ni kitu kimoja, ile biological union ndo fundamental. Kwa sasa vitu vingine ambavyo vinataka kuwaondoa kwenye hiyo common union, nafikiri kuviweka pembeni ili kufanikisha hilo ambalo linakuwa na manufaa, kwa sababu kama kitu kina make a logical sense na akija mtu objective like akiappraise anaona kama kinafanya maana, ni kwa nini msikifanikishe? Inawezekana one of you ambao mara nyingi kwa bahati mbaya yuko upande wa nani mwanaume, ile ego ndio inakuwa imeingilia katikati kuweza kuzuia sasa ile safari isifanikiwe. Kwa hiyo as a non psychologist na maelezo uliyoyatoa ni kumuondoa ego njiani, alafu mambo mengine yatanyoka. Sijui kama nina cha kuongezea hapo Bwana Ami.
Hapana, naona umelitendea haki kwa upande wako. Nimlete Fairness, karibu sana.
asante. Mnanisikia?
Perfect.
Okay, ningependa kuunga hoja ambayo Mr. Fortius ameiongelea hapo na wewe mwenyewe umeigusia, ni kuwa open. Mnapoanza kufanya like mmeamua sasa kutengeneza msingi wenu wa kifedha, mnatakiwa muwe non judgmental, like muwe open minded, kuweza kusikiliza, kuweza kujifunza, ku unlearn, relearn na kujifunza mambo mengine mapya ambayo maybe mlikuwa mmeyafanya hapo mwanzoni. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa open minded na msiwe usio wa kuhukumu kwa sababu ya vile ulivyokuwa unaviona mwanzoni na vitu kama hivyo. So kuwa open minded itasaidia na kutoa ego yako, yaani uwe ready to learn, hicho kitaweza au ready to listen zaidi. Maanake mara nyingi tunapoongea kwenye upande wa couples, listening is one of the, unaweza ukamsikiliza mtu lakini kumbe umsikii, unamsikiliza kwa kuhukumu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kusikiliza na kuweza kutokuwa judgmental. Mwisho wa siku mtaweza kufikia malengo sahihi. That is my opinion.
Asante sana. Kulikuwa kuna comment kwa Mr. Ezekiel hapa alikuwa anasema nimependa hiyo testimony yako Madam Speaker, that is the reality. When you start to talk about finances most of the times conflict step in. Na kulikuwa kuna comment vile vile alikuwa anasema 7 minutes ago alisema this is my opinion, ningependa kusikia Madam Speaker anawazaje. My opinion ni kwamba sio wakati wote itawezekana kuwa na malengo ya pamoja unless one in the couple is submissive enough to sacrifice her or his own beliefs. Cha msingi ni kutambuana uko na mtu wa namna gani. So that was the opinion kutoka kwa Mr. Ezekiel Kuhoga. Asante sana mkuu kwa comment nzuri kabisa.
I agree.
Moving forward, kulikuwa kuna engo hapa tulikuwa nataka tuicover ya swala zima la what are some common financial goals, sawa, that couples should consider when planning their budget and investment. Hilo tu, madam, yani common goals zipi ambazo, common financial goals ambazo couples wanabidi waziconsider wanapopanga bajeti zao pamoja na uwekezaji kwa ujumla.
Okay, asante Ami. Nadhani nilikuwa nimeshaanza kuzitaja the common goals ambazo couples wanaweza kuzifanya. Namba moja, na tunapoongea common goals ni zile ambazo zina affect familia yenu kwa ujumla, yani zinaenda kuimpact familia yenu kwa ujumla. Kuwa na nyumba, kusema kwamba tunataka tuwe na nyumba, kuinvest kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya shule ya watoto, either ni college au kuanzia shule hizi kuanzia huku chini. Kama bado nyinyi ni new couple, msisite kuanza kusave kwa imani au kuinvest kwa imani. Mnaweza mkawa mna goal ya kufanya retirement, kwamba wote mnaweza mkawa mnafanya kazi. Ujue retirement ni kitu ambacho watu wengi wanadhani kwamba mpaka ufikishe miaka 55 au 60 ndio uweze kustaafu. Hapana, planning for retirement inaanza immediately unapopata kipato chako cha kwanza. Kwa hiyo as couple, kwa sababu mtaenda kuzeeka pamoja, lazima muwe na hili lengo la retirement planning. Lakini pia let's say kama wote nyinyi wafanya biashara, hakikisha mnakuwa pia na short term goals like medical insurance saving, ili muweze kuwa msije mkapatwa na tatizo lote la kiafya and then likawaingiza kwenye madeni baadaye kwa sababu ya ugonjwa na vitu kama hivyo. Lakini pia mnaweza mkapanga kwa ajili short term goal moja wapo ingine ni kwa ajili ya kuenjoy maisha. Tunapotafuta pesa jamani, muhimu sana kuweza kuenjoy as well. Vacation ni muhimu sana kupanga kwa ajili ya kutoka pamoja kama couple, lakini pia kama familia kwa ujumla. Labda mnataka kuwa na gari, mnataka kuwa na biashara, mnakuwa na business project mnataka muifanye. Kwa hiyo vyote hivi vinaweza vikawa ni common goals ambazo mnaweza mkazifanyia kazi ili muweze ku meet yale maono ambayo mnataka muwe nayo. Kwa hiyo starting early, identifying goals zenu mapema itawasaidia kuweza kufikia malengo yenu na maono yenu mapema. Hizi ndo chache ambazo mnaweza mkaanza nazo, lakini zinaweza zikawa nyingi zaidi ya hapo. Asante Ami.
Asante sana. As we head kwenye tamati ya session yetu sasa, nimlete Mr. Fortius, sawa, kwa ajili ya remarks final kabisa katika hii topic ambayo naweza nikasema ni topic very sensitive. Ni very sensitive. Muda wote tunaweza tukagawana viti, sawa, consider sentensi moja tu, but ni muhimu sana kwa sababu ndio msingi mkubwa sana wa maisha, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, what are the chances utaishi peke yako quite long. Lakini vile vile kiafrika kuna ile inaitwa black tax. Tunaweza tukapanga goals watu wawili, lakini kukawa kuna external goals ambazo hukuzitarajia kabisa, kusomesha, sawa, kuna emergency imetokea huko kijijini, kuna all hizo kadhia zote hizo tunazifanyeje? Mr. Fortius, as you wind up, maybe unaweza ukacover hiyo area vile vile. Karibu sana.
Okay, asante sana Ami, na nimshukuru sana Fayness kwa maelezo yake mazuri ambayo ametupatia, na niwashukuru wasikilizaji wetu kwa kuwa na sisi licha ya changamoto za hapa na pale kwenye hii peji mpya ambayo tumejaribu kuitumia kwa siku ya leo. Mi nachoweza kusema nafikiri yote yameelezwa, na kimsingi haya maisha ya kiuchumi hizi financial life is a team sport. Ni team sport. Kama unataka kwenda mbali na kwa nguvu zaidi, lazima muwe kwenye team. Sasa nafikiri it's make a lot of logic hiyo timu ukianza kuijengea nyumbani. Ni kwa nini nasema ni team sport? Nafikiri mnaona bara la Afrika tunavyokuwa tuko underdeveloped kwa sababu tumejikatakata vinchi vidogo vidogo, hatuchezi haya maisha kama kiuchumi.
Tunaona taifa kubwa kama Marekani bado wanataka kuunganika na Mexico na Canada na Latin America ili waende kama timu. BRICS wanazidi kuongeza timu ili waende kama timu. Sasa sisi Afrika tumeshindwa kuziunganisha nchi, basi at least tuanzie majumbani kwetu. Huu mchezo wa fedha tucheze as a team sport. I'm sure licha ya matatizo ambayo yanaweza yakawepo, divergent ideas zinaweza zikawepo kati ya couples, lakini kama tukisimama vizuri as a team sport, tukawa na common vision huko mbele, nafikiri mafanikio yanaweza yakawepo bila kuwa na, yani kwa kuleverage kwenye team tunaweza tusitumie nguvu nyingi sana kama ambavyo tungezitumia kama tukianza kucheza as individual. Kwa hiyo hicho ndo nilichotaka kuongezea. Ni mshukuru Fayness na wasikilizaji wetu wote waliokuwepo. Labda niwasubiri kwenye sessions zinazokuja siku za mbele. Asanteni sana.
Kwako madam. Asante sana Mr. Fortius. Kwako Madam Fayness.
Asante sana. Kama ningependa tu kuunga mkono alichosema Mr. Fortius, lakini pia zaidi ya yote kushukuru Ami na Orbit in general kwa kunialika kwenye very sensitive topic kama hii. Natumai wasikilizaji wame capture kitu fulani na mimi mwenyewe nimejifunza pia kutoka kwenu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wakati huu na kila la heri. Oh, kabla ya yote Ami, naomba niseme kitu nilikuwa nimesahau kabla sijaaga. Tuna Personal Finance Hub Tanzania, huwa tunakuwaga na session kila quarter kwa hapa Dar es Salaam. So our last quarter Personal Finance and Investment Masterclass itafanyika tarehe 18 Novemba, bado nafikiri siku kama 29 tu ifikie siku hiyo. Tutakuwa na speakers mbalimbali, lakini pia na fursa mbalimbali. Orbit nadhani pia watakuwepo kwa ajili ya kuweza kuongea na watu mbalimbali pale mambo yote ya uwekezaji, lakini zaidi ya yote tutakuwa na theme ambayo inahusiana na topic kama hii. Theme yetu tunaongelea mambo ya family finance and for generational wealth creation. Tunaamini as Personal Finance Hub, lakini mimi kama visionary tunaamini katika creating generational wealth. Yani unapojenga uchumi wako binafsi, lakini yani uweze kufikiria pia hata watoto na vitukuu, uweze kuwa na uchumi bora. Kwa hiyo tutaongelea in general everything relating to family finance. Tutakuwa na topic ya how to build wealthy. Mr. Busara atatufundisha. Tutakuwa na topic on how to create personal value creation. Engineer Kabenda Baleti atatufundisha. Pia mimi mwenyewe nitafundisha kuhusu how to teach kids about money. Ni muhimu sana kuanza kujenga msingi wa kifedha kwa watoto wetu tunapoongea masuala mazima ya watoto, na hata unapoona hizi couple issues relating to money, sababu hatukuwa na msingi bora huko nyuma. Kwa hiyo it's time for this generation to change. Kwa hiyo we need to change on how we tunavyoitazama pesa, lakini pia tuanze kuwafundisha mapema watoto wetu. So I'll talk about that, lakini pia tutakuwa na Jackie, yeye ataenda kufundisha kuhusu mambo ya money and marriage, or the same topic like this, lakini ataenda deeper zaidi. Lakini pia tutakuwa na Mr. Salum Awadhi ambaye atatufundisha jinsi gani ya ku create family trust. Ni muhimu sana kuwa na family trust pale unapojenga uko serious kujenga uchumi wako na familia, then hata utakapokuja kufariki uweze ku manage uchumi wako hata kama utakuwa umefariki. So ukitaka kuelewa zaidi, please you can follow us kwenye Personal Finance Hub TZ kwenye Instagram, au namba yangu ya simu unaweza ukani WhatsApp direct 0768066313 niweze kuweze kujua viingilio, na ukilipia mapema ndivyo utakavyo save pesa yako, kwa sababu siku zinavyoenda nao kiingilio kinapanda. Kwa hiyo ni muhimu sana, na tuna encourage couples mje, tuna encourage wale ambao mko kwenye mahusiano mnataka kuingia kwenye ndoa mje, kwa sababu ni Tutaenda deeper, tutaongelea zaidi mambo yote kuhusu family finance. Ami, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wakati huu na kwa kila mmoja ambaye ameweza kusikiliza hii mada ya leo. Asante sana.
Asante sana Fayness, nadhani wote tumemsikia. Hivyo kama utakuwepo da kipindi hicho, karibu sana uhudhurie hiyo event. Ni event nzuri kwa sababu ni muda mzuri sana kama Watanzania kuweza kuzungumza kuhusu masuala ya fedha. Bado financial inclusion metrics zetu kistatistics bado ni padogo sana. Kumbuka katika population ya watu milioni 61 kwa ripoti ya Finscope, only 0.5% tu ndo wana exposure ya financial markets, na tunavyoongelea family trusts, tunavyoongelea mambo ya kutengeneza portfolio as a couple, tunaongelea vile vile products ambazo zipo kwenye financial markets where Orbit Securities tunaingia sasa hapo, swala la hisa, swala la bond kama couple, hivi bond ni kitu cha kukosa? Hapana. So unafanyeje? Unatucheki Orbit Securities, tunakupatia kalenda ya mwaka mzima ya bond, unachagua kulingana na malengo yenu kama couple. Sawa, mnataka bondi ya namna gani yenye inayoishi miaka mingapi, tenya ipi? Tuna waalign pale, okay, jipange hivi, then ikifika ule muda tuna waassist kuweza kuparticipate katika soko la msingi, yani primary market, muweze kuipata bondi yenu. Lakini mnataka vile vile kutengeneza portfolio ya hisa, kuepuka lawama za kama couple kwamba mimi nilisema tuweke huku, wewe ukasema uweke kule. Investment advisors, Orbit Securities, tunakuja sasa, tunawa advise nyinyi kama couple kwa sasa, kutokana na soko linavyoenda, hebu kama couple tunawashauri mwanze hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo we are here to serve you, we are here to invest with you, tuko kwa ajili ya kuwekeza pamoja nawe, lakini kuhakikisha hakuna lawama. Unajua kama couple mmoja akisema wekeza hapa, mwingine akasema wekeza pale, huu mvutano, bora hii lawama mumpe investment advisor. Lakini investment advisor yeye advantage yake ni yuko sokoni every day. Sawa, sisi tutakachokusaidia ni kukupa taarifa, lakini kukupunguzia mzigo wa kuzifuatilia hizi products kila siku. Sisi tutakupa taarifa, tutakupa ushauri, lakini tutakupa updates yanayojiri sokoni. Lakini vile vile imetokea changamoto, labda gawio limechelewa kuingia, sisi tutakupatia contacts za nani umuone ili gawio liweze kupatikana, lakini vile vile tutafuatilia. Sawa, that is where our value comes in. So karibu sana wewe mtu binafsi, lakini you can come in as a couple tuweze kuassist. Tuko wapi? Tuko Golden Jubilee ghorofa ya 4 hapa Posta, lakini also mnaweza mkatupata katika mitandao kuanzia hapa X ambao zamani ilikuwa inaitwa Twitter, tunapatikana Instagram page ni Orbit Securities, tunapatikana LinkedIn, vile vile tupo TikTok, lakini tupo vile vile WhatsApp. Sawa, so karibuni sana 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 tuweze kuongea haya masuala ya uwekezaji. And moving on, nadhani X ama Twitter itakuwa moja ya sehemu zetu za msingi sana kuweza kuja kuongelea mambo kadha wa kadha ya uchumi, na tunavyoendelea mwishoni mwa mwaka huu, kumbuka mwaka umebaki miezi miwili kuisha, tunataka tuwe very aggressive kuzungumzia haya mambo ya fedha at a personal level, kwa sababu ndio muda mzuri sasa wa kujipanga kuhusu mwaka unaofuata. Januari sio muda mzuri sana wa kujipanga kwa sababu tayari unakuwa ushaingia mwaka mwingine ule. Januari ni muda wa kutekeleza. So as we move forward, naomba uwe unaitembelea page zetu, uwe unatembelea page zetu kwa ukaribu sana, ili kuweza kujua ni mada gani tutazungumzia wiki inayofuata, kwa sababu saa hizi naomba nikwambie tu tunavyoelekea kufunga mwaka, tutakuwa personal when it comes to topics hizi, zile topics ambazo hatutaki kuziongelea binafsi kama hii ya leo hii, kuwekeza kama couple, tutaziput it out there. Na asanteni sana kwa ushiriki wenu. Please tell everyone else about this, lakini kumbuka hizi sessions zipo recorded, so baadaye unaweza ukakaa ukaisikiliza kwa utaratibu kabisa, lakini kumbuka kabisa kwamba baada ya budget ni kuwekeza, na unapotaka kuwekeza unamwona nani? Asanteni sana, niwatakie siku njema and all the best. Asante sana Fayness kwa kuja on a very short notice, lakini asante sana kwa Mr. Fortius. Najua Na wewe umekuja on a very short notice. Sitasema what happened, lakini najua na wewe umefika on a very short notice, lakini asante sana kwa participation zenu. A huge appreciation from our side. Niwatakie siku njema sana wasikilizaji wetu.
Okay, asante.
Shukran. Shukran.